Sikujua assignment inahusu nini.
Assignment ilikuwa inasema tengeneza content, lakini content yako utashirikiana na wateja wako. Lazima wateja waonekane na wewe uonekane. Kama utafanyia dukani, mtatengeneza content pamoja, utafanya, lakini lazima wateja wako waonekane, wameparticipate katika content yako. Hiyo ndio ilikuwa assignment, Zainab. So mtatengeneza, mna dance, mnafanya nini, lakini tunataka wateja wako waparticipate katika hiyo content. Hiyo ndio ilikuwa assignment. And so far waliofanya hawajakosea na hawajapatia, they did it katika uwezo wao, but nyinyi ambao mjafanya, what was the issue? Yani nataka nijue kwa nini mlishindwa kufanya hilo, nataka nijue sababu waliofanya kweli mmejitahidi, mmefanya vizuri, lakini kwa ambao mjafanya kabisa, I want to know nini kimekuwa tatizo, ili niwasaidie, niwape more ideas, kwa sababu ni necessary kutengeneza hizo. So nataka kujua nyinyi ambao mjafanya.
Mimi sikupata nafasi ya kwenda dukani kabisa.
Okay, haya, ya kwanza hajapata nafasi, mwingine nataka nione kama reason iko katika uwezo wangu, turekebishe kwa pamoja ili tuweze kufanya. So mwingine ambaye hajafanya, the reason?
Mwalimu, mimi sikufanya.
Okay.
Nilikuwa nasubiri mteja nitumie video.
Ah, mteja
Anasema Jumapili huwa anakuwa busy, kwa hiyo alisema atanitumia leo, lakini mpaka saizi bado hajatuma pia. Kesho nitamkumbusha.
So video yake kutumia unafanyaje? Unataka kuattach na ya kwako?
E, na ya kwangu. Nilimwomba anitumie recipe ya chakula ambacho amepika kutokana na viungo vyangu, alafu na mimi nitafanya video ambayo ameifanya, nitaifanya mimi na nita attach na message ambazo nilizokuwa na chat naye wakati namuomba hizo nani recipe. Sio kama niko sawa.
Okay. Lengo litakiwe isiwe. Naam, Reji.
Yangu umeiona?
Ndo naziangalia zingine hapa.
Yangu nimefanya. Hapa alikuja dukani kwangu alikuwa Isaria. Kwa hiyo angalau anapenda mitandao.
Mi mwalimu pia sijafanya.
Kwa nini?
Yaani kwa kweli kutoa sababu naona kama ni excuse, sijui. Kwanza sipo da almost 2 weeks now, kwa sipo ofisini. Lakini pili, ile siku sikuattend darasa. Kwa hiyo baadaye hata siku make follow up kwa sababu ya huko kijijini niko busy busy, nikashindwa ku make follow up. Kwa hiyo ni kama tu uzembe. Ila na kuahidi nikirudi nitafanya homeworks zote, lakini pia kuambia na wenzangu, yani usipofanya assignments engagement inashuka sana. Yani sasa hivi engagement naiona inashuka, najikuta sometimes naingia live, lakini unaingia live vitu ambavyo havihusiani na biashara, yani basi tu ili iwe active, lakini ukiangalia akaunti yangu hizi 2 weeks kwa kweli nimekuwa sijafanya kazi zako, na nafanya tu page iwe active, lakini sifanyi vile ambavyo inapaswa.
Ukiacha kuposti account na
Yani engagement inashuka, yani followers unaweza ukapata followers mmoja au kuna siku sipati kabisa. Wakati ninapokufanya assignments zako hadi yani 15 followers kwa per day wanapata 10, sometimes 6, ingawa na watu wana unfollow. So hiyo nayo ni ya kujifunza. Mfano hata watu classes zikiisha, mnavyokuwa participate class, mjitahidi kuwa mnafanya assignment, kwa sababu mimi sasa hivi naiona nipo kwenye class sifanyi assignment, lakini engagement inakuwa inashuka.
Okay.
Alafu naomba niongezee hapa kitu, mwalimu. Yaani hizi assignment ambazo natupa, yaani mimi binafsi nashukuru Mungu na followers wachache, lakini yani engagement kwangu mimi naona ni kubwa, afu tayari nimeshaanza kupata wateja. Yaani wateja wengi sasa hivi nawapata ni wa mtandao kupitia hizi nani content ambazo na post. Yani inasaidia sana, yani tufanye kwa kweli, yani hizi assignment ni nzuri, yani hata kama mwalimu akisema tufanye assignment, yani Just do it hata kama hujaielewa. Unajua kuna uvivu fulani huwa unatokea, mtu unajisikia uvivu kufanya. Yaani tunatafuta tu excuse, lakini kuna muda pia mtu unajisikia tu uvivu, unakuwa hujisikii, mambo yamebana hapa na pale. Lakini content post mtandaoni zinasaidia sana create engagement na ndio wateja wanakuwa wengi.
Bila kuwa na content mtandaoni, ina maana umefeli stage 1. Stage 1 ni content. Stage 2 ni engagement. Stage 3 ni growth. Stage 4 ni sales. Hauwezi tukaenda kwenye engagement bila content. Hatuwezi kwenda kwenye ukuaji bila engagement. Hatuwezi kwenda kwenye mauzo bila ukuaji. So ukitaka kufika kwenye mauzo lazima upitie kwenye content, engagement, growth ndio ufike kwenye mauzo. Kwa hiyo kila kitu unachofanya mtandaoni kinaanza kwenye content. You need to know. Ndio maana mimi darasa hili lote kama asilimia 80 na kitu nimewafundisha content, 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 kwa sababu kila kitu kinaanza na content. Sasa kwenye level liko tukulofika tunakaribia kumaliza darasa letu, lakini topic yetu tulionao ni retention. Tuta maintain vipi wateja? Na katika retention kuna kitu kimoja sikuwaambia. Content ina step 4. Step ya kwanza ya content tunasema ni baada ya idea ni creation, kutengeneza. So inaanza idea, you get the idea. Ili darasa nitalisema vizuri kwenye mwezi wa tatu, lakini inaanzaga idea, you create an idea, you get the idea. This is idea ya content ni hii. Na una strategize, nitairekodi vipi, nitaifanya vipi, itavutia watu kiasi gani. Hiyo ni idea. So ukishapata idea tunaanza kwenye content. Step za content ni 4. Step ya kwanza ni kuitengeneza content. Step ya kwanza ni kutengeneza content. Step ya pili ni kudeliver content. Step ya tatu ni kufanya nini? Ni ku no, ya kwanza ni ku naam.
Mwalimu, rudia.
Naam.
Naomba urudie, unakimbia sana.
Haya. Kwenye content, japo sio darasa, lakini kwenye content kuna mambo manne. Jambo la kwanza ni ku know the content, kuijua content ya kuitengeneza ni ipi. Sasa hivi Regina, hauwezi ukasema kesho na posti. Unaposti nini? You need to know kitu gani unaenda kuposti. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili ni kwenda kuitengeneza ile content unataka kuiposti. Stage ya tatu ni kuenda kuideliver ile content. Stage ya nne sasa ni kuimaintain ile content. Mfano, content yako ipi Regina imekwenda viral?
Mwalimu, na
Content yako ipi imekwenda viral?
recently au?
Yes.
Ile ambayo niliposti niko kwenye sherehe, watu wakawa wananiuliza eti ndoa ya tatu au?
Sasa ile yes, ile content
Unajua mimi sinaga viewers wa moja sijui na 10 70 ile ilikuwa na 1600 na kitu.
Sasa ile content unafanyaje ku maintain iendelee kukupa traffic?
Ninachokifanya sasa hivi ni kuposti vile vitu ambavyo it's like people, yani ni kama unwanted kwangu mimi, lakini ndio wanted kwa wateja na viewers.
Sasa kwenye content maintenance ambayo ni stage ya nne, hautakiwi kuenda nje ya ile idea. Yaani unatakiwa kubaki kwenye ile ile idea ambayo imekupa engagement. Siku zote tunachokifanya tuna duplicate idea. Idea ni ile ile, kitu ni kile kile, ila tunakizalishia maudhui mengine. Inaitwa content repurposing. Tawafundisha au si nishawafundisha. Content repurposing ni kutoa content ile ile unaifanya katika mtindo tofauti. Yes, tushasoma content repurposing. Kwa hiyo maana yake ni rejea ni kwamba kile kitu ulichokiposti, uliposti unafanya nini? Niko ukumbini naingia. So ina maana watu walipenda ninavyosimama, walipenda nilivyovaa, walipenda ninavyojichanganya na watu, walipenda nini? Lazima utafute ni kitu gani ambacho watu walipenda out of that content. Ukishajua watu walichokipenda out of that content, una duplicate the same same idea. Regina, uko na mimi hapo?
Nipo na wewe mheshimiwa.
Uko na eh?
Nipo na wewe mheshimiwa, na kusikiza kwa makini daktari.
Guys, ngoja nimjibu mtu message simu kidogo. Naona niko darasa. My dear, niko darasani, niambie.
Poa, sipati link ya kujoin, yani nimeshatuma message sio hazifiki kwenye group.
Jamani, link zinatuma kwenye group public jamani.
Ndio nipo huko huko mwalimu, lakini sijaipata.
Haya, ngoja niirishie tena kwenye group, lakini link ipo unless kama labda hujaona, lakini ngoja niirishie tena. Mnafikiri walimu mwepesi? Walimu kama kuwa mama. Mtoto anaweza kavunja sahani yako ulochanga hela kununua leo, piga ua basi kama unaweza. Ui, bidi mvumilie. Link ninatuma kwenye group publicly jamani. Sema tu mnadeka, mwalimu wenu mnamdekea, mniambie tu huko. Msiniambie hujaona link. Sema tu tunadeka mwalimu, tunadeka au tudekeze. Anyway, ndo nishawadekeza Regina, nitafanyaje?
Saturday. Sio hivyo baba.
Sio hivyo. So content ikifanya vizuri hautakiwi kutafuta content nyingine ili iendelee kufanya vizuri. Content repurposing maana yake ni idea ile ile unaizalishia content nyingine. Regina, umeona kazi ilivyo eh? Sio nyepesi. Sasa Ehe, wewe pale Regina, wewe unahisi watu wamevutiwa na nini pale mpaka waka engage na wewe?
Sio kabisa. Wameniambia TV, you are too funny, you smile always. Yani tunapenda vitu. Yani niki screenshot DMs.
Haya.
Kweli.
Ngoja nimchallenge mtu mwingine. Zainab, ulipata content yote recently imekwenda viral?
Ah, ndio.
Content ilikuwa ikoje?
Storytelling.
What was the idea?
Idea ilikuwa ni kuwaambia kwamba hakikisha umepima kabla ya kutumia dawa. Yaani hakikisha unajua ni una tatizo gani ndo uanze ununue dawa ya hilo tatizo husika. Usinywe tu dawa kama hujui tatizo lako ni nini.
Sasa swali nikuuliza kitu Zainab, nikikwambia duplicate hiyo content, unaweza ukaiduplicate ukaitengenezea ingine tena?
Hey, naweza nikatengenezea nyingine hapo hapo, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wananipigia wananiuliza, mimi huwa nakunywa dawa kwa sababu nahisi nakuwa na nikipata maumivu chini ya tumbo najua ni chango. Wakati wengine inakuwa ni sio chango, inawezekana ikawa ni uvimbe, PID au kitu chochote. Kwa hiyo it's better uende ukapime ili uweze kujua tatizo haswa ni nini kabla ya kunywa hizo dawa za chango za mitishamba.
Sasa nachotakiwa Zainab, unachokupa assignment nyingine, nenda ka duplicate ile content, idea ile content, idea ya content ilikuwa ni nini, watu nini kimefanya wameenda viral. Nataka ufanye the same same content ufanye tena.
Ndio.
Kafanya tena the same same content, lakini fanya katika style tofauti, katika angle tofauti, lakini idea na kila kitu kiwe kile kile, yani idea and everything iwe vile vile. Umeelewa eh?
Nimeelewa. Unaposema style tofauti, hapo sijaelewa.
Content yako ilikuwa inahusu kupima kabla kunywa dawa.
Yani kuna mteja kuna nani alinipigia simu, alikuwa anapata maumivu sana. Alikuwa nani hedhi yake haikomi, yani ilikuwa inatoka mfululizo. Akawa anakunywa dawa za uvimbe. Lakini mwisho wa siku alivyoenda kupima akaambiwa ana kensa ya shingo ya kizazi, ndio maana damu haikati. Kwa hiyo nikawa najaribu kuchukua ile story aliyoniambia yule dada kuwapelekea wao kwamba unapopata dalili hizi usihisi tu kwamba hiki kinaweza kikawa kitu fulani, ukanywa dawa ya kitu ambacho sicho, kumbe tatizo linaweza likawa ni tatizo jingine. Hivyo bora uende hospitali ukapime ujue tatizo ni nini, ndio uje utafute dawa nyingine kama unahitaji kutafuta dawa mbadala.
Sasa nikikwambia nenda ka duplicate idea, hauwezi kufikiria kingine tofauti ambacho ni kitu hicho hicho cha kupima kabla hujakunywa dawa au labda, yani unajua maana ku duplicate idea ina maana watu wamependa the content wanaifuatilia. Ninavyokuambia endelea.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Eh, nimekuelewa. Watu wengi wanapenda sana kunywa dawa wakisema wana chango, alafu ukienda hospitali unaambiwa hamna ugonjwa unaitwa chango.
Sasa nenda ka duplicate idea, hiyo ni content nakupa. Aya, Priska, Nick Baker, Fatma, nyinyi mna kuna mkono kwanza wa Evelyn. Eva, mkono wako unasemaje?
Mimi kwanza mimi nisikufanya hiyo assignment ambayo ulisema, kiukweli sikuelewa. Yaani ndo I think the first assignment ambayo nimekaa nikafikia, lakini bado sikupata jibu. And the bad thing is jana ndo ilikuwa ni off kwa tulikuwa hatujasoma. Nikasema Jumatatu nitauliza.
Ya, kwa la pili, mimi kwa content ambayo nyingine imeenda live, imeenda si viral. I don't know, ni hii hapa ya juzi imefikisha viewers 12,000 ambao reach account ni 7,000. Ina save 39 na likes 80 inaenda sijui 100. Linahusiana na namna ya wigi, jinsi ya kuvaa wigi ambazo hazina nini, haziweki gundi. Sasa tena hapo ni duplicate tena zaidi kwenye, yani nielezee zaidi tena hii content.
Yani guys, ndo maana ili somo liko mwezi wa tatu, ila maana ya content, ili uweze kuduplicate content, unarudi pale mwanzo wa idea. Evelyn, what was the idea ile content?
Idea ilikuwa ni kutumia mawigi ambayo watu wawe kwenye new generation au sema new invention ya kuvaa mawigi bila kubandika magundi. Ndio kitu ni product mpya ambayo nimeizindua, yani ambayo najaribu kuipush kwa Watanzania wengi, ambao Watanzania wengi walikuwa wakinunua mawigi, wanunua mawigi ambao lazima ukabandike magundi, umeelewa? Yani ukabandike wigi magundi. So mimi nikawa nimechukua hii idea ambayo iko huku, nimejaribu kuipeleka Tanzania na imepokelewa vizuri, of course watu wameendelea kuijua, kuifuatilia. Sasa ndo nasema niendelee kuifanua zaidi, ni duplicate zaidi au inakuwaje?
Maana kuduplicate ni same same idea kwamba wigi yenye gundi. Now continue doing it. Sasa wewe utakavyofanya, fanya the same same idea and everything, lakini iwe katika angle tofauti. I know you get it. Angle tofauti means ni mawigi yenye gundi. So ni mazuri kuvaa, so mazuri, ni cancer, so cancer, yanaumiza, yaumizi. Je, unahamishaje? Yani you just have to do the same thing idea kwamba mawigi yenye gundi. That was the idea, mawigi yenye gundi. Now huku umesema unaweza ukavaa wigi bila gundi, madhara, faida, lakini the idea was mawigi yenye gundi. Now however you say, whatever you say, inaenda kwenye same same idea. Kinachokuwa duplicated so idea. Idea ni ile ile, ni the way una present. Yani ngoja niwapeni mfano mnielewe. Jamani, ni assignment ya wote, kwa hiyo kama una swali onyesha mkono kabisa nikupe mifano yako. Iko hivi, mimi nikiwaambia sasa hivi, niwapege mfano siku moja wa kufanya vacation. Evelyn, nakumbuka. Nikakwambia if nikitaka kukwambia Evelyn twende vacation sasa hivi, nitakwambiaje? Yaani hivyo unajua ile style, unarudi nyumbani, gari lako lile lile, makochi yale yale, sitting room, bedroom ile ile. Ah, you know, sometimes it's boring, eh? Yeah? Yani sometimes you want to go somewhere and see things differently, like kitanda cha tofauti, hali ya hewa tofauti. Ah, you know, don't you feel the same? So this is how I tell you twende vacation. The other way nitachokwambia, nitakwambia Eva, unajua ile saa unasikia kipanda uso kinauma hivi, unasikia saa ingine kama vile you don't feel like unataka kufaint all the time. You know, kwa sababu ubongo wako ume process the same images, ume process the same stress na kadhalika. So sometimes we need kiafya twende some places different. Ndio maana nasema tusafiri safiri. It's good for our health. Let's go somewhere. So this is another way nakwambia tusafiri, twende vacation. Another way nitakwambia labda ukiwa na ndugu zako au watu wako, au labda una kikao na familia yako au mpenzi wako au mume wako na kikao naye, ukitaka asikufokea kama anakufokeaga, take them different places. Kama ni Mr., mwambie Mr., kuna this thing I want to join, so can you escort me? Akienda kule, nenda hotelini, fanya katika reservation nzuri, eka rug yako chini, weka candles, zima taa, kaa kwenye candle yako pale chini, kaa naye, washa candle, look him in the eyes, tell him, do you know how lucky I am to have you in my life? Do you know every time I think what happened if nisingekutana na wewe? But this thing unanikwaza like all the time.
Imeenda hiyo.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo. So this is the
Naelewa hapo.
Hizi ni ways tofauti tofauti nakwambia let's go vacation. Kwa hiyo maana ya kuduplicate, the idea stays the same, kwamba let's go vacation, that's the idea. How I say it, that's the way I duplicate it. Every idea mnaiona wanafanya Vodacom, Airtel, Tigo, kuna creative department inakaa ina duplicate idea. Hawatungigi idea mpya. They just sit and say Tigo imetengeneza kama gari linapita pale daraja.